Inakuwaje? Mimi naitwa Chris Favors. Tunakutana tena kwenye interview nyingine and of course leo niko na kichwa kutoka Kings Music, anaitwa K2GA. Mimi napenda kumuita Tuga Misuti, au sio? Ama mchizi wa UK vile vile unaweza kumuita.
Ah.
Inakuwaje mzee?
Bwana fresh sana mzee. Jina la misuti hilo limetoka wapi?
Kitambo nakumbuka nilikubatiza siku moja, naona ukalipuuzia ukaliacha.
Kwa sasa hivi misuti.
Asa nakupa tena.
Haya bwana, shukrani sana.
Mama unasemaje?
Bwana, namshukuru Mungu mzee.
Kwa nini unapenda kujiita mchizi wa UK?
Mchizi wa UK, mimi ni mkazi wa Ukonga na nimezaliwa Ukonga, nimekulia Ukonga na hata mziki wangu pia nimeuanzia Ukonga.
Yeah.
Kwa ndo maana najiita mchizi wa UK. Kwa hiyo UK ni Ukonga.
Ukonga. Okay.
Yeah.
Sawa. Na nimeona of course mpaka kwenye Instagram yako ni jina ambalo umeliweka kama unalitumia sana, sio?
Yeah.
Safi. Na napenda kwa sababu umekuwa unawakilisha mitano. Nakumbuka hivi karibuni ulishare post kwenye account yako ya Instagram ukawa unaelezea historia ya Ukonga na the way ambavyo mlikutana na ALIKIBA na nini.
Yeah. Yeah.
Ukawa unasema kwamba hata niende wapi bado nitakumbuka nyumbani na vitu vingine, sio?
Kweli kabisa.
Kitu gani ambacho unaamini kimekupa thamani sana Ukonga?
Kitu ambacho kimenipa thamani Ukonga, cha kwanza na nawapenda kwanza sababu ndo sehemu nilipozaliwa, ndo sehemu nilipokulia, sehemu ambayo nilipoanza mziki na watu wengi walinisapoti mwanzo kwa sababu nimeanza kusapotiwa nyumbani kabla kufika huku.
Yeah.
Kwa huku nilipofika leo, ina maana kuwa sitosema kuwa ninapasahau nyumbani. Kwa hiyo nyumbani ndo namba moja. Lazima nipakumbuke na napapenda sana hizi. Na ndio maana kila ninapotaja ile neno la Ukonga na enjoy kwanza, nafarijika.
Okay.
Yes.
Okay. Nikurudisha kwenye hiyo post ambayo nimekukumbusha uliishia kwenye akaunti yako ya Instagram ukielezea hustle, the way mlivyokutana na Ali, na kuna ngoma ambayo uliitaja ambayo ilianza kutrend mtandaoni, watu wakadhani ALIKIBA ameimba, kumbe ni wewe before hamjakutana na Ali, na hiyo ngoma ndio ikawa ndio source ya wewe kufanya ALIKIBA akutafute na vitu vingine.
Yeah. Yeah.
Memory gani unaikumbuka kipindi kile mnakutana na Ali?
Sawa sawa. Kuna vitu vingi nimepitia kabla sijakutana kwanza na Ali. Nikopo namsikia tu, sijawahi kumuona. Sana sana sije kuonana naye, sio kumuona, sije kuonana naye hivi nikiwa namuona tunatizamana ni macho kwa macho.
Yeah.
Yeah. Na wala sije kushuhudia show yake yoyote kwenye maisha yangu. Kwa siku ambayo ninaonana naye nabahatika na siku hiyo ndio siku ya show kwake. Kwa ni swala ambalo kubwa sana na vitu vingi ambavyo nilivyovisikia kuhusu Ali na nikaja kuonana naye vikaonekana viko tofauti na vile ambavyo nilivyoambiwa. Niliambiwa Ali ana roho mbaya sana. Hawezi kukubali yeye uwe unaimba kama yeye, sauti yako inafanana na Ali, kwa hiyo hawezi kukuruhusu. Yeye ni msanii mkubwa na siku atakutana na wewe anaweza kukwambia kwa K, naomba uache kuimba au imba lakini usiimbe hiyo sauti.
Usimwige. Yeah.
Kwa siku nakutana naye pia niko na hofu. Nasema leo naenda kukutana na Ali mimi. Ataniambia nini? Ndio yale maneno ambayo ninayosikia anaenda kuniambia. Lakini kwa nilivyokuja kuonana naye imekuwa tofauti. Sana sana aliniambia, mdogo wangu unajua kuimba, mdogo wangu una kipaji. Na mimi nikajidondosha hapa, naomba bro nisaidie.
Okay. Kwa hiyo ndo plan za kuwa signed kwa chini ya Kings zikaanza.
Yeah, zikaanza.
Na wewe ndo msanii wa kwanza kuwa chini ya Kings.
Mimi ndo msanii wa kwanza, nasema mimi naweza nikawa msanii wa kwanza pia kabla hata hiyo Kings pia anaweza kawataja fikiriwa.
Okay.
Yaani Kings haijafikiriwa pia kama inaweza.
Imezaliwa kwa sababu yako wewe, right?
Inaweza nikasema hivyo.
Okay.
Kwa mimi ndo msanii wa Kings wa kwanza. Kwa hiyo naacha tu nijivunie.
Na kwa nini labda sauti yako ama uimbaji wako unafanana na ALIKIBA? Ni kwamba ndo mtu ambaye alikuwa anakuinspire toka kitambo ama ulijikuta tu unaona kama una switch kama yeye?
Nasema naweza kusema hii Mungu sauti tu kaamua kunibless hivyo kufanana na mtu. Lakini kwa pia ni msanii ambaye namba moja niko nampenda na namkubali, niko namsikiliza pia. Kwa hiyo nikajikuta nahisi kwa ninavyoimba naimba hivyo hivyo, hata nikiimba nyimbo mtu mwingine unaweza ukasound kama unaweza kusema mbona anaimba kama, mbona sauti yako inafanana na mtu fulani.
Yeah.
Kwa hiyo sio kama nilikuwa nikiimba nyimbo zake tu, hata nikiimba nyimbo zingine, hata nikisema sasa basi nitunge nyimbo hii. Na nilipata pressure sana nilipokuwa naambiwa bwana akikuona siku lazima ubadilike. Kwa hiyo nikawa najitahidi kujibadilisha, najaribu kuchange, yani nimkatae basi, da mimi kweli napenda muziki.
Yeah.
Sasa hichi kitu kinaniumiza. Ndio nikakutana naye kweli akaniambia acha muziki, nitafanyaje? Kwa hiyo nimejibadilisha we, kila nikikakamua na kuita najikuta mwenyewe siku naweza nikasema hapa leo nimeimba tofauti. Lakini mtu ningemsikiliza ananiambia mwanangu bado.
Yeah.
Kwa hiyo nikajikuta ndio hivyo mzee. Yeah.
Sawa, nimeona unaona mvaa brand hapo, Tuga mchizi wa UK.
Yeah, mchizi UK.
Unauza hiyo ama mvaa umenunua tu umeweka kwa ajili yako?
Yeah. Hii ni kwa ajili yangu kwanza, pia ipo kwa ajili ya mauzo kwa Watu wengine wanaoitaka wanapata.
Okay.
Mchezo hiyo t-shirt moja hatari sana.
Mna plan gani sasa hivi, kwa sababu naona na Tommy Flavour naye member mwenzio wa Kings amekuja na kofia zake zile Tommy na nini?
Issue je ipo vipi na kukuza tu jina? Kukuza tu rock, ni kukuza na brand yako ipoje? Kila mtu lazima uwe na brand. Wasanii wengi sasa hivi wana brand. Kwa brand lazima uwe na jina lako.
Okay.
Ushanifahamu? Kwa hiyo hata wewe mwenyewe sasa hivi brand yenu si mnaona mnavyoiweka? Msingekuwa nayo wewe ingekuwaje sasa?
Sawa.
Yeah.
Sawa. Nataka nikurudishe nyuma kidogo. Nakumbuka tulipiga story kipindi ambapo Cheed na Killy wameondoka Kings.
Yeah.
Na tuliongea vitu vingi sana, na nakumbuka nilikuwa nikipita kwenye page yako na kutana na onyo kali kutoka kwa team Kiba.
Yeah.
Wanaambia na wewe ukitusaliti hatutakuelewa. Kwa hiyo wao walikuona kama ni tumaini kabla ya kina Tommy na nini, kabla ya Tommy kuja walikuwa wanaona kama wewe ndio tumaini pekee lililobakia.
Yeah.
Unaizungumziaje ile pressure ambayo sasa ulikuwa unaipata kwa mashabiki baada ya Cheed na Killy kuondoka?
Kiukweli kwenye safari ambayo kila mtu anaweza akapanga muda wake na masaa na maamuzi. Kwa hiyo maamuzi waliochukua wao, mimi kwa sababu pale kila mtu alifika kwa muda wake. Cheed alifika kwa muda wake, Killy alifika kwa muda wake, na mimi pia nilifika kwa muda wangu. Kwa hiyo kuondoka kwao kuna vitu vyao wenyewe wameona kuwa tunavihitaji au tunataka kufikisha malengo haya. Na malengo mtu atapokuwa na plani yake hawezi kuzuiliwa. Ushanifahamu? Kwa hiyo plani yao ilikopo hivyo, na wamejaribu kutoka kutafuta sehemu nyingine ambao wanahisi malengo yao watafanikiwa zaidi, au walipofikia waongeze juhudi, na wametoka kwenye kundi. Na pia na niseme kwa nawaombea sana kwa juhudi, yani kwa juhudi wafanye kazi na malengo yao yatimie.
Okay.
Yeah.
Mlikuwa mna lifestyle ya namna gani kwa maana ya nyinyi sasa kama members? Kwa sababu kwa kinachoonekana Cheed ndio nao wote wawili, Cheed na Killy, inaonekana watu ambao pengine walikuwa close, marafiki sana.
Yeah.
Wewe sijui kama walikuwa wanakushirikisha kwenye vitu vyao na hata mpango wa kuondoka, nakumbuka hata wewe unasema ulikuja kuona watu wanaposti mitandaoni, unanielewa kwamba kulikuwa tayari kuna matabaka ambayo yametengenezwa, wewe una role kivyako na wao walikuwa na njia yao, kwa maana ya kwamba kuwa na ukaribu zaidi.
Hapana, mimi kabla ya wao kuondoka, mimi nilikuwa sipo kabisa nchi hii, nilikuwa Dubai. Kwa hiyo kipindi ambapo narudi yani kama siku tatu tu, na wao wakafanyaje? Wakaondoka. Kwa hiyo sijajua kipindi ambapo mimi nipo huko wao huko nyuma walikuwaje, lakini tupo sawa tu kama ndugu jamaa na marani na share chochote ambacho kinachohusika.
Yeah. Okay.
Yeah.
Kipi kimebadilika sasa kwenye mahusiano yenu binafsi tangu Killy na Cheed waondoke? Kwa maana ya kwamba mnawasiliana tena ama ndo mmekatiana waya tangu kipindi kile?
Mahusiano kiukweli hakuna mahusiano kama yale ya zamani. Yamekuwa tofauti kutokana na nahisi yale maneno pia labda ya mashabiki kuwaongelea, kuwafanyaje hivyo, inawezekana mtu akawa anajisikia vibaya kutokana labda ameamua yeye maamuzi yake, lakini maamuzi yake yanaumiza watu wengine. Kwa hiyo yale maneno kwa wanavyorushiwa inawezekana, lakini hatuwasiliani kiukweli.
Okay. Na maisha ya Kings yamebadilika kiasi gani? Kwa sababu naamini foleni imekuwa sio kubwa sasa. Kama mlikuwa mnapeana nafasi huyu aende huyu aende, sasa hivi mko wawili tu, wewe na Tommy.
Yeah. Maisha yako vile vile niseme, na wakati ukifika muda wako wa kutoa nyimbo unatoa, wakati wa mwenzio ukifika anatoa. Kwa sasa hivi wakati wangu umefika ndio wanaona nimeachia hizo nyimbo.
Okay.
Kwa wakati mwingine wa Tommy ukifika ataachia, wakati wa single ukifika Abdo pia ataachia.
Yeah. By the way, K2GA ameachia ngoma mbili leo. Of course, sijui kama zishapanda YouTube, nimeona tu ameachia redioni peke yake.
Yeah, zishapanda tayari.
Mpaka sasa hivi tunaongea zishapanda, right?
Yeah, yeah.
Okay, maybe watu watapata time ya kwenda kuzitazama baada ya kuona interview hii.
Kuzitizama ya.
Ni video zote zimetoka ama ni audio tu?
Yeah. Audio ila videos zinakuja.
Okay.
Ani muda wote.
Zinaitwaje?
Nyimbo ya kwanza ni Lisa, ambayo hiyo nyimbo ambayo nilikwambia nilotoa ni pindi nipo Ukonga, ndio mpaka ikanifanya nionane na Ali.
Okay.
Na nyimbo nyingine ambayo nimeirudia tena, nimeitoa yani hiyo official.
Kwa umerudia ama umefanyaje hapo? Okay. Okay.
Na nyimbo nyingine inaitwa Bado. Nimezungumzia jinsi gani ya maisha yote niliyopitia mwanzo mpaka mwisho na mpaka hapa nilipo na wapi natakiwa nifike. Yes.
Kwa ni nyimbo mbili ambazo zinaongea historia ya maisha yako.
Yeah.
Okay. Video utakuja kuzitoa zote double kama ulifanya kwenye audio.
Hapana. Nitatoa kwa wakati. Kwa wakati mmoja baada ya nyingine.
Okay. Na kwa nini imekuwa double release hizi audio zimetoka pamoja?
Kwa sababu zina story moja kwa pamoja. Kwa sababu kwa nikisema nitoe saizi moja mpaka aje tena Tommy aje kutoa aje nani, itakuwa sio. Bora nitoe hivi muelewe nini nataka nifanye.
Okay.
Yes.
Na kumbuka kuna uchelewaji wa nyinyi kutoa kazi. Of course Tommy tumeona ameanza, ametoa Mkwano, akaja akatoa ngoma nyingine ya pili chini ya Kings.
Yeah.
Wewe vile vile ulipotea kama kuna kaukimya fulani hapa, kagap kalikuwepo hapa.
Yeah.
Kwa nini inakuwepo hii? Kwa sababu sasa hivi wengi walikuwa wanategemea kutokana na uchache wenu itakuwa ni back to back, akija Tommy mkuja wewe, hivyo maisha yanaendelea. Kwa nini?
Nahisi kama back to back imeendelea kwa sababu walivyokuja Tommy Akaja Ali akatoa pia ngoma haraka haraka Dodo na So Hot akatoa.
Yeah.
Lakini hapo hapo ikaenda akatoa tena Tommy. Sasa tena nimekuja. Kwa muda mwingi, muda wote unaweza kushangaa akaja tena Abda, akaja Tommy, yani kwa sasa hivi ni tafulani tu.
Yeah.
Yes.
Back to back, sio?
Hii siongei tena.
Safi.
Yeah.
Niambie Team Kiba wana maana gani kwako? Kwa sababu nimeona hata kwenye page yako ni watu ambao unaonekana na appreciate sana. Mbali na ushabiki, wana tafsiri gani kwako?
Team Kiba ni watu ambao wamenipa nguvu. Wamejiona na wamenifanya nijione kuwa ni msanii mkubwa sana. Wananipa support, yani kwa hata kama nisipo posti kitu basi watakuwa wananikumbusha. Ninaposahau sehemu yote watanikumbusha, K kuna 1 2 3 umekosea.
Yeah.
Hata kama nikipost picha siku 3 nyuma, lakini kuna kitu nimefanya leo watanitumia comment. Oya K kuna 1 2 3. Kwa hiyo wanafanya nao wananikumbusha kitu ambacho, yani ni watu ambao nahisi wananifuatilia kupita maelezo. Nitapokosea wataniambia na nitapopatia pia wataniambia. Kwa ni watu wa muhimu sana kwangu, yes.
Okay. Game sasa hivi imekuwa sio sasa hivi, muda mrefu tumeshuhudia hii competition kubwa ikiwepo na nini nini na vitu vingine.
Yeah.
Wewe kama K2GA, nataka uniambie nafasi yako unaionaje?
Mimi nafasi yangu naona nzuri sana kwa sababu kwa najiona nipo mimi. Ushanifahamu eh? Alafu kwenye maisha ni vizuri sana ukimtizama mwenzio anachokifanya, lakini kama ukiwa unataka malengo yako nayo yaende, usimtizame mwenzio kwa ajili ya chuki.
Yeah.
Mbona mtu fulani kafanya hivi na hivi, hiyo sio. Kwa hiyo malengo yako yanatumaini vipi? Kwa mimi nina malengo makubwa na najiamini kwa hichi ninachokifanya, na naamini pia kwa sehemu nilokuwepo. Kwa hiyo wala sina wasiwasi.
Okay. Uko comfortable, unajiamini na unachokifanya, right?
Kabisa, yeah.
Unaonekana ni mtu ambaye pengine mbali na kwamba unaimba kama Ali, hadi lifestyle naona kama unajaribu kuishi kama yeye. Ni kweli kwenye hilo? Kwa maana ya kwamba unavyosema like mtu uliye relax. Alikiba ni mtu ambaye anaonekana yeye hanaga stress, maisha yake anaenda tu, anaishi kwa misimamo yake. Na wewe ni mtu namna hiyo?
Niseme kuna asilimia kama 75 hivi. Kutokana na maisha yangu nilivyokuwa naishi huko, nikaja kukutana na mtu ambaye anasema nitakusaidia.
Yeah.
Tunajaribu kama kuendana maisha, tunajaribu kufanana, na pia ananielekeza misingi ambayo yeye aliyopita paka akawa vile leo alivyo. Kwa hiyo ina maana misingi yake aliyoipita mimi naiamini ni mizuri.
Okay.
Na mpaka ndio maana ananifundisha mimi kuwa nipite huko ambayo alipopita yeye, na mimi nafuata, sababu yeye ndo ananifanya mimi nionekane bora kwa watu wote. Yeye ndo alonishika mkono na kunionyesha kwa Watanzania, kunionyesha duniani, jamani nina mtu na mwanangu namuweka kuwa na uwezo mkubwa sana na mumpokee.
Yeah.
Na watu wakanipokea na wakaniamini pia.
Ilishawahi kutokea siku mkakorofishana, mkagombana ile serious kabisa?
Sio kugombana, mimi na kukozana kupo kwa ni binadamu.
Yeah.
Naweza kwa siku nimemuuzi yule kakaangu, kuna kitu nimekosea, anafuata ananiambia bro, umekosea hapa. Ushanifahamu? Hiyo ipo. Hata vikombe unaweza kufanya vipo kabatini tu vinagongana. Sembuse sisi binadamu.
Okay.
Kukoseana kupo kwa binadamu, yeah.
Okay. Unakuwa ni mtu namna gani ama mnaishi vipi ikitokea, ama Alikiba waga ni mtu namna gani? Maybe umefanya kitu ambacho hajakipenda.
Mimi nikifanya kitu ambacho sijakipenda kwa Alikiba, huwa ananifuata na ananiambia, dogo wangu umefanya 1 2 3, na anifuati kama kunifokea. Jue tumekaa kama brother na anaweka urafiki, anaweka undugu. Kwa hiyo jinsi hata maongezi, na maana hapo utakuwa ushafahamu hata jinsi gani anavyoweza kuniambia kuwa nikiwa nimemkosea.
Yeah.
Hawezi kuniambia wewe umekosea si nini na nini, hapana. Ndugu wangu njoo, kuna 1 2 3 umefanya.
Okay.
Mimi bro kweli nimefanya, naomba unisamehe. Bro hicho haiko, hapana sijafanya. Iko umekisikia vibaya. Kwa hiyo ipo hivyo, tunaelekezana inaisha.
Okay. Kwenye page yako Instagram umefollow watu 122 tu. Na nikiangalia asilimia kubwa ni wale ambao pengine wana mahusiano mazuri na nyie. Naona familia yako wote umewafollow na watu wengine. Wewe ni mtu ambaye pengine hupendi kujifunza vitu vipya kutoka kwa watu wengine, ama hupendi kuona watu wengine wanaposti nini zaidi ya wale watu ambao pengine unaweza ku roll nao
Napenda na watizama pia.
kwa kuwa search ama kwa kufanyaje?
Yeah. Yeah.
Maana sioni ukiwa follow up.
Napenda pia nawatizama kwa sababu kuna watu naweza kuwa kuna watu wananiambia okay, kuna kitu kimoja hivi na hivi umeona?
Yeah.
Naambia nani? Unakuwa unatizama na msearch na mtafuta, oh kumbe kafanya hivi, kafanya vizuri. Hii mbona kakosea?
Okay.
Lakini mimi sitaki kufanya kama hivi, au mimi nitafanya zaidi ya hivi. Yeah.
Wow. Nataka uniambie hili la mwisho kuhusiana na familia yako, kwa sababu leo tumekupata mtoto wa Ukonga na nini. Wewe uko na brothers ama Kaka na dada kwenu na ni wangapi, labda in short kuhusu familia yako?
Mimi kifamilia kwa mama niko peke yangu.
Wewe mmoja tu.
Mmoja tu.
Do I say?
Yes. Kwa mzee tuko wawili. Yes. Kwenye family sio nisemaje, mimi ndo kaka niseme.
Okay.
Mimi ndo kaka mkubwa, mimi ndo kiongozi niseme. Kwa ndo maana kwa hata leo kwa kuna heshima nyingi sana Alikiba anavyonifundisha, najikuta yes, iko siku na mimi nitakuja kuwa kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Kuna watu ambao wanafanya ama wanapenda muziki kama wewe kwenye familia yako sasa?
Yeah. Mimi mamangu anapenda mziki, babangu anapenda mziki.
Okay.
Na ndo maana hata nilikuwa naanza mziki mwanzo, wao ndo watu wa kwanza ambao wanasema fanya. Kuna kipindi ilifikiaga nikasema sitaki tena mziki. Ushanifahamu? Lakini mamangu akaniambia, we ulipotokea huko mpaka hapa sasa hivi unataka kusema uache mziki.
Okay.
Na kweli siku ambayo aliniambia kwa usiache mziki, haijafika mwezi ndo Alikiba naye ananitafuta. Naambia bwana mdogo wangu ananitafuta na Alikiba. Naambia mama Alikiba ananitafuta. Ananiambia kuna issue gani? Ananiambia nenda kaonane naye usijali.
Yeah.
Hivyo.
Tommy Flavour, mbali na kwamba ameongezeka Kings, ni mtu ambaye amekuja akiwa full package, ni producer, anaimba, anaandika vile vile.
Mtunzi pia ya.
Yeah. Kuna plani yoyote ama watu wategemee project ya nyinyi wawili kama wewe, kwa maana ya wewe na Tommy?
Siwezi kusema sababu wote tupo kwenye familia. Kwa hiyo muda wote inaweza ikatokea kitu.
Chochote kinaweza kikatokea.
Yeah.
Wewe ingizo lake unalionaje, ama kusajiliwa kwa Tommy ama kujiunga kwa Tommy Kings? Though tunafahamu before alikuwa na role na kina Ommy Dimpoz, kina Alikiba, like ile sasa kuwa official, impact yake unaionaje?
Ni msanii mzuri sana. Ni msanii bora sana. Mimi kiukweli namuona mbali sana Tommy kwa kazi zake, kwa juhudi zake anazozifanya, na namuombea pia kwa yani sio nisemaje hizi.
Yeah.
Muda mwingine shinda hata kumuelezea Tommy kwa urefu sana, na nikianza kuelezea hapa kipindi hakitoisha.
Oh. Yeah.
Yeah.
Tommy ameingia Kings muda mfupi tu, kamtambulisha mpenzi wake.
Yeah.
K2GA yupo na umekuwepo kabla hata ya Kings, ila mpaka leo watu hawajui Tuga na mwana anajiposti yeye tu mtandaoni. Shida nini? Tunakwama wapi mzee?
Amna, sio kukwama. Mimi naamini ndio hapo nasema kuwa kila mtu ana nili zake. Tommy kamposti mpenzi wake live, watu wamemuona. Mimi kwa upande wangu sio vibaya. Kwa upande wangu mimi naamini nitaposti kazi zangu, sababu naamini kazi zangu ndo zimenifanya nyie mnifahamu.
Yeah.
Kwa mimi nitaposti kazi, nitaposti mambo yangu ya muziki ambayo yananihusu, nitaposti, watu watajua. Lakini kwa mpenzi, hata siku nikaposti mpenzi wangu, wala sio lazima mimi binadamu bwana, lazima mpenzi niwe naye. Siku naweza kushangaa nikaposti, lakini haitotegemea sana kwa nitasema ipo siku nitamposti mpenzi wangu, hapana.
Au sio? Yeah. Lakini in short kwamba tayari yupo na uko naye kwenye mahusiano.
Maneno hayo.
Mzee, kuna vimeo vingi huko nimeshinda ku
Aya. Hamna, ndio hivyo ndugu yangu.
Eh?
Oh, tuachane na hiyo, tuendelee na interview.
Sawa, anyway, bwana niko na K2GA kutoka Kings Music.
Yeah.
Point ya msingi ni kwamba ameachia ngoma zake mbili audio. So nitakuwekea link hapa zote mbili, kwa maana ya ngoma zake utaenda direct. Ama kama wewe usha subscribe kwenye channel yake basi ni K2GA hivyo, ama kwenye channel ya Kings.
K2GA.
Sawa.
Yeah.
Nenda kule kwenye channel yake ya K2GA uweze kuona hayo mawe yake mawili ambayo ameachia leo, and of course kama alivyosema anaelezea historia yake in short kuhusu maisha yake, au sio?
K2GA. Yeah.
Mwanangu, chochote kile ambacho nataka kumalizana sasa hivi na mashabiki zako wa Kings, lakini wengine ambao wanakupenda wewe kama K2GA.
Yeah, cha kwanza napenda kuwashukuru, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, napenda kuwashukuru pia mashabiki zangu, napenda kuwashukuru management yangu ya Kings Music, na naomba mnisapoti K2GA, naomba mnisupport Kings Music, na mtarajie mengi kutoka kwa K2GA.
Mchizi wa UK, Tuga Misuti.
Mchizi wa UK. Watuga misuti hiyo nakataa. K2GA mchizi wa UK. Mtarajie mengi sana kutoka kwangu, naombeni support yenu. Nyimbo zipo YouTube, Lisambela na Bado.
All right.
Yep.
Yo, mimi naitwa Chris Favors, K2GA nilikopo naye leo, na chochote kile unataka kusema basi kwenye sehemu ya comments hapo. See you guys next time.